Familia ya Marion Nashiku kutoka kaunti ya Nakuru inatafuta matibabu ya ugonjwa nadra wa kupinda kwa uti wa mgongo ulioathiri wana wao wawili wa kike. Na kama anavyotuarifu Edwin Mukora, miaka 11 iliyopita Nashiku alimpoteza bintiye wa pili Claire Wangui kutokana na ugonjwa huo ambao kwa kimombo unaitwa scoliosis. Na sasa bintiye watatu Clara Waithera pia anakabiliwa na ugonjwa na anahitaji milioni 8 ili kufanyiwa upasuaji wa dharura nchini India. Hebu na tupate taarifa hiyo.
Ni masaibu anayopitia Clara Wangui, msichana wa miaka 16 anayepitia wakati mgumu kufanya shughuli za kawaida bila kusaidiwa na familia yake. Clara anayekabiliwa na ugonjwa wa nadra wa kupinda kwa uti wa mgongo mifupa unaofahamika kama scoliosis kwa lugha ya Kimombo. Kulingana na mamake Clara, Marion Nashiku Mwangi, ugonjwa huu pia ulisababisha kifo cha mwanawe wa pili Claire Wangui aliyefariki miaka 11 iliyopita alipokuwa akipata matibabu nchini India.
As I have said, my late daughter St. Claire Wangui Mwangi passed on in India after a successful spine surgery, having been suffering from a spine condition called scoliosis.
Mamake Clara anaeleza masaibu yanayoikumba familia yake huku wakitembelea hospitali tofauti tofauti na ukosefu wa fedha za hospitali wakitafuta matibabu ya bintiye.
Seeing different doctors, including a doctor at MTRH, that is Moi Teaching and Referral Eldoret, also AIC Cure International, and finally we've been also been seeing Dr. Fazal at Kenyatta National Hospital, who referred us for treatment overseas after saying this case is quite complex.
Nashiku anasema ugonjwa huu umezuia kukua kwa kawaida kwa bintiye na kumfanya kukatiza masomo yake. Waithera ambaye ana ndoto ya kuwa daktari anasema ana matumaini kuwa mambo yote yatakuwa shwari baada ya maisha yake kuathiriwa na kumbidi kusalia nyumbani. Kwa sasa familia inahitaji milioni 8 ili kumfanyia Clara upasuaji wa dharura nchini India. Edwin John Mokora, Look Up TV.
Asante sana.